Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, leo ninayo mambo machache ya muhimu sana, ya muhimu mno, ambayo naweza kusema katika historia yangu yote ya kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu nchi yetu, sijawahi kuongea mara nyingi kwa njia hii nitakayoongea leo. Najua ninajali, lakini vile vile niseme sijali kwamba nitamfurahisha nani au nitamkwaza nani kwa nitakayoyasema. Kwa nitakawakwaza niwatake radhi sana, lakini ni mambo ambayo nimeona kwamba ni muhimu sana sana yasemwe na kuwekwa wazi. Nianze na utangulizi wa kusema nchi ambazo zina maendeleo makubwa popote duniani, nchi ambazo zina uhuru wa wananchi popote duniani, nchi ambazo zina umoja popote duniani, nchi ambazo zina haki kwa wananchi popote duniani, nchi hizo zina mambo makuu ya kufanana. Jambo la kwanza ni heshima kwa utawala wa sheria na uadilifu mkubwa wa wananchi, wakiwemo viongozi wa wananchi hao. Jambo la pili ni heshima kubwa kwa nafasi ya mwananchi kutambulika kama mwenye nchi na kutambulika kama mdau mkubwa ambaye ana haki ya kushiriki katika kutoa maoni yake na maamuzi kwa njia ya kura ya kwamba nchi yake iwe namna gani, na maamuzi hayo kwa njia ya kura yatambulike na yaheshimike, na kura ya mwananchi ikipigwa ndiyo final say. Hali hii inaita political equilibrium, kwa maana kwamba mwananchi awe ndiye mwenye uwezo wa kuamua nani serikali, nani kiongozi, na mwananchi akiamua kwa kura yake, mwananchi akiamua kwa kura yake ndio final. Na vile vile wale ambao wanakuwa katika nafasi za uongozi wawe na hofu kwa mwananchi, kwa sababu watajua mwananchi ana uwezo wa kuwaweka na kuwatoa kwenye madaraka. Wawe na commitment ya ahadi zao na matarajio ambayo wananchi wanayo kwao. Hali kama hiyo ikiwepo kwenye taifa lolote, kutakuwa na haki, kutakuwa na maendeleo, kutakuwa na umoja, na hilo taifa litakuwa na nguvu. Haijalishi kuwa ni chama gani kinatawala katika taifa hilo tena, kwa sababu kama wananchi walio wengi wanaamua, ni kama umeweka maji mahali yanaelekea kwenye mteremko, equilibrium. Maamuzi ya wananchi ndiyo yatakayoamua. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuzungumza leo ni kutokana na hatari ambayo imepatikana nchini Tanzania kwa maendeleo, kwa haki, kwa uadilifu, kwa uzalendo uliotokana na kuharibiwa heshima na uhuru wa mwananchi wa kushiriki na kuamua mustakabali wa nchi yake, na pia political equilibrium katika Tanzania na integrity katika taifa la Tanzania. So ndugu zangu, leo napenda nizungumzie mambo yafuatayo, kwamba katika taifa la Tanzania katika kipindi cha miaka 2010 kuelekea 2015 tulikuwa tunaelekea huko ambako ninakosema kwenye political equilibrium, lakini bahati mbaya iliyoje ikatokea ajali ya kisiasa, political accident iliyosababishwa na mwenda zake. Na si nia yangu kuzungumza kwa kina ile hasara, ile ajali ya uhuru iliyotokea nchini Tanzania 2015 mpaka 2020.
Ila nachotaka kuzungumza leo ni kwamba bado wananchi wana matumaini na political equilibrium. Na political equilibrium inaletwa na individuals, inaletwa na wanasiasa na wananchi na vyama vya siasa. Political equilibrium inaletwa na vyama, kuwepo kwa vyama viwili au roughly viwili ambavyo vina nguvu sawa. Pale ambapo watawapa matumaini wananchi, wanaweza kuchaguliwa kuongoza serikali yao, kwa maana serikali ya wananchi. Wakishindwa kutimiza matakwa yao, wakishindwa kufuata utawala wa sheria, wakiweza kuwa sio waadilifu, wananchi wana uwezo wa kuwatoa na kuwaondoa. Hali hiyo bado ni hitaji kubwa la Tanzania ili kuweza kuwepo na haki, kuwepo na maendeleo. Lakini bahati mbaya iliyoje, kuna mambo nayaona nchini Tanzania ambayo yanaelekea, yatafuta kabisa, yataongeza, badala ya tufanye mambo yote ya kumitigate, kuondoa, kupunguza hasara iliyopatikana kwa ajali aliyosababisha mwenda zake ya kisiasa nchini 2015 to 2020, tunaelekea kwenye kuharibu kabisa kwa sababu ambazo hazina maana. Mimi ndugu zangu wa Tanzania, nakemea na nachukia uonevu, nakemea na kuchukia rushwa, nakemea na kuchukia impunity ya mambo, watu kujifanyia fanyia mambo wakijua hakuna tutakalofanywa, kujiona wako juu ya sheria. Lakini vile vile nachukia upumbavu na majungu, nachukia upumbavu na majungu na uzembe wa kutokuelewa dunia inavyokwenda. Hilo ndilo nitakalolizungumzia leo. Ndugu zangu, ninaona hatari kubwa kwa chama ambacho ni tumaini kwa Watanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania, Chadema, lakini pia hata chama cha kilichoko madarakani cha Mapinduzi. Naona hatari kubwa. Chama cha Mapinduzi kuna hatari kubwa ya mambo ya uchawa. Wale ambao wana competence, wale ambao wanaweza kutoa mchango mkubwa kwa taifa, wale ambao wanaweza kuwa waelekevu hawapati nafasi kwa sababu ya uchawa, kujipendekeza. Lakini hilo silo ninalotaka kulizungumzia leo. Nazungumzia uharibifu ambao unaelekea kutokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema kwa sababu ya dhana potofu na majungu ambayo yameanza kuzuka. Ndugu zangu, mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyopita, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, alikamatwa na kuwekwa rumande kwa miezi 8 akidhalilishwa na kuteswa kwa kesi ya uongo ya ugaidi. Watanzania wakasema Mbowe sio gaidi. Dunia ikasema Mbowe sio gaidi. Huyu mtu, kiongozi huyu, mheshimiwa huyu aliteswa sana hata kabla ya tukio hilo. Aliharibiwa mali zake, vitu vyake vilitupwa nje kutoka katika majengo ya National Housing kwa klabu yake aliyokuwa nayo inaitwa Billicanas. Ndugu huyu aliharibiwa bustani zake za mboga mboga. Ndugu huyu aliharibiwa biashara zake mbalimbali na fedha zake kuchukuliwa benki kwa tuhuma za kuitwa mhujumu uchumi, na baadaye baada ya mwenda zake kuondoka akasingiziwa kesi ya ugaidi. Lakini baada ya miezi 8, baada ya Watanzania na dunia kupiga kelele, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu akamwambia mwendesha mashtaka aende kupeleka shauri mahakamani kwamba hana haja tena na kuendelea na kesi. Kwa maana nyingine wakafuta hiyo kesi ya usingiziaji wa ugaidi. Lakini kabla ya Mheshimiwa Mbowe kwenda kuzungumza na wanachama wenzake na kwenda kuzungumza na Watanzania, Mheshimiwa Rais akawa amemsihi wakutane kwanza. Sijaambiwa kitu chochote na mtu yoyote, na naweza kuweka haya upon my own life and my own family and children life. Na Mungu asinisikie nikija kutubu pembeni. Sijaambiwa na mtu yoyote, Sijasikia chochote, ila ni theory yangu kwamba Mheshimiwa Mbowe alipoitwa na rais ilikuwa ni kwa lengo la kwenda kumuomba radhi. Kaka, tulikuonea. Ndugu yangu, tulikutendea mabaya, tusameheane. I'm sorry, we are sorry for what we did to you. Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha kwa tulichokutendea. Unless kama Samia ni shetani, na mimi sidhani, sishawishiki, siamini kama Rais Samia ni mtu muovu, ni shetani, ni mtu asiye na utu. Kwa hiyo asingeliweza kumuita mtu ambaye amemfunga kwa kumtesa, kwa kumuonea, kwa kumdhalilisha, kujisaidia kwenye ndoo, kukaa kwenye makunguni, halafu eti unamuita bila sababu nyingine yote zaidi ya kumuomba msamaha na kutaka radhi. Lakini vile vile niendelee na kuongeza, mimi sijui alichokifanya Samia baada ya hapo, lakini mimi ningelikuwa Samia, Rais Samia, huwezi kwenda kumuomba mtu radhi ambaye umemdhalilisha kwa miezi 8, umemuondoa kwenye familia yake kwa miezi 8, umemsingizia kwa Watanzania kuwa ni gaidi, umemsingizia kwa dunia kwamba ni gaidi, umetesa roho yake, psychological torture, umemharibia muda wake wa kazi, wa siasa, wa kila kitu, na muda wake, precious time, na familia yake, watoto na wajukuu na mke wake. Halafu eti unamwita, unamwambia samahani, tusamehe, nisamehe, tulikukosea, tulikuonea, halafu unamwambia nenda zako nyumbani. Siamini kama hilo linawezekana. Siamini kama linawezekana kwa Samia, lakini ngoja nijifanye kama mimi ndio ningelikuwa ni Samia. Nisingeliweza kuomba tu msamaha na kumwacha aondoke kwa mikono mitupu. Lazima ningejaribu kufanya jambo lolote la kuonyesha niko remorseful, kwamba ninajutia, kwamba natambua nilichafua muda wake, nilichafua heshima yake, nilitesa roho yake. Kwa hiyo kama ningalikuwa Samia, lazima ningempa jambo lolote la kumfuta machozi. Na wacha niseme kwamba ninaamini kwa ninavyojua, kwa vyovyote vile Samia alipaswa au alifanya hivyo. Sasa wacha niondoke kujifanya kwamba mimi ni Samia. Ningelikuwa mimi ni Mheshimiwa Mbowe, ningelikuwa mimi ni Mbowe, Mheshimiwa Rais Samia akaniomba msamaha kwa niaba yake na kwa niaba ya taifa kwa kunisingizia na kunitesa bure kwa uongo, halafu ati nikamwambia dada, nimekusamehe, turekebishe haya na haya na haya na haya na haya kuponya taifa letu, lakini binafsi mimi nimekusamehe. Halafu akaniambia pamoja na hiyo kaka, umenisamehe na kuomba chonde chonde, shika hii bahasha kama kielelezo cha toba yangu, kama ukafute machozi, kama fidia kwa muda niliyokuharibia, kwa roho yako niliyoitesa. Eti nikatae niseme napewa rushwa? Ndugu zangu, hata katika mataifa yoyote yale, including taifa la Marekani ambako rushwa ni kitu ambacho ni hatari, hata mtu kama analipwa hata mshahara mdogo namna gani ukampa rushwa atakataa, kwa sababu anajua consequence yake ni mbaya. Mtu akifungwa kwa kusingiziwa, wakakuja kugundua alisingiziwa, wanamfidia. Kwa hiyo mimi ningelikuwa ni Mbowe, ningepokea na niseme na nitukaneni baada ya kusema haya. Kama Samia alifanya hivyo, kumpa kitu chochote Mheshimiwa Mbowe kama kielelezo cha kuonyesha jinsi alivyojutia na jinsi ambavyo serikali yake imejutia kumuonea mtu asiye na hatia, kumharibia muda wake, kumharibia jina lake, kutesa roho yake, kumtoa katika familia yake kwa miezi 8 bila sababu, kumchafua, na akampa kitu chochote kwa ajili ya kuonyesha kwamba wanajutia kilichotokea. Na mshukuru Samia kwa kufanya hivi. Sio rushwa hiyo. It is, wanaita ni restitution. Restitution ni malipizi.
Hata ukipewa mtu akikuazima ng'ombe wake wa kulimia, kama wewe unalima na maksai, akaenda ukamvunja ile ng'ombe akavunjika mguu, mtu mwenye nia njema, mwenye roho nzuri anaenda anaomba, nisamehe ng'ombe wako amevunjika mguu, lakini nakupa pesa kanunue ng'ombe mwingine. Kama mtu amekupa gari yake amekuazima uende mahali, labda kama mpeleke mgonjwa wako hospitalini au wapi au wapi, kama we ni mtu una roho na una ufahamu na una akili, unafikiri sawa sawa, ile gari kapata pancha, aidha utaiziba hiyo pancha au utamwambia samahani, utaiziba hiyo pancha au utaenda kununua tairi nyingine. Utamrudishia tu gari yake, umwambie chukua, umeniazima gari imepasuka tairi, chukua na kushukuru sana, samahani imepasuka tairi. No, you can't do that. Sasa mimi nasema kama ningekuwa Mheshimiwa Mbowe nikatoa msamaha na nikapewa bahasha ya aina yoyote ile kwamba yule aliyenikosea na kunipotezea muda wangu na kuniharibia heshima na kuniharibia kazi zangu anaonyesha kuumia moyo kwa kielelezo cha kunipa pole, kifuta machozi, nitapokea. Ningepokea, ningelikuwa Mbowe ningepokea. Na kama hilo halijafanyika, mimi na encourage Mheshimiwa Rais Samia Suluhu afanye hivyo. Na kama alifanya hivyo, mimi namshukuru, alifanya vyema na sio rushwa. Cha pili, kama unaweza ukafikiri ni rushwa, tuchukulie mfano Mheshimiwa Samia Suluhu alipokwenda kuongea na Mheshimiwa Tundu Lissu kule Belgium wakati bado mgonjwa, kwa sababu mbalimbali ambazo walikuwa wanataka kuongea naye za kisiasa. Lakini kumbuka Tundu Lissu alikuwa ameumizwa. Samia alimuona kule Nairobi wakati akiwa bado katika hali ya mwanzo mwanzo ya kuumizwa, na akamuona Belgium kwa sababu ya kuumizwa na kwa sababu ya kumuonea, kumjulia hali, lakini pia kuzungumza naye masuala mbalimbali ya kisiasa nchini. Do you want to tell me, ungelikuwa wewe ni Samia, sijui kama Samia alifanya nini, lakini mimi ningelikuwa ni Samia, unaweza ukamuona mtu ambaye Tanzania nzima inajua alikuwa ni mgonjwa na yuko bado anajiuguza, ukamshika mkono, ukaongea naye mambo ya kisiasa na ukaondoka. Huwezi hata kumpa dola 100. Na kama wewe ungelikuwa ni Lissu, Samia akampa dola 100, utaita ni rushwa au utaita ni pole au ni pesa ambayo ni uji wa mgonjwa? Na kama Mheshimiwa Samia alifanya hivyo, akampa Tundu Lissu dola 100, dola 20, dola 50,000, dola 5,000, dola 1,000, utafikiri Tundu Lissu anatakiwa akatae kuipokea au aipokee akagawane na Chadema? Chadema ndio wamepigwa risasi. Je, ni sahihi kwenda kuzunguka huko mitaani na kusema kwamba Tundu Lissu au amepokea rushwa? Au ni sawa na kwenda huko mitaani na kwenda kusema Mheshimiwa Mbowe amepokea rushwa? We need to be better than that. Rushwa ni mtu anakupa kitu akiwa anataka kitu fulani from you ambacho sio haki yake, au anataka kitu cha mtu mwingine ambacho umekishikilia wewe umpe yeye ambacho sio haki yake. Hiyo ni rushwa. Au anataka afanye jambo fulani la uharibifu, utazame mbali, hiyo ni rushwa. Lakini sio mtu amekukanyaga, amevunja mguu wako, anakupa pesa, anakuambia nenda kaweke bandage, au amekufanyia jambo ambalo ni baya, anakuambia I'm sorry, narudishia na hicho kama mayai amekanyaga ulikuwa unauza akayavunja akakupa hela, useme ni rushwa. Huo ni ujinga. Huo ni ujinga. Na kama akitokea leo rais huyu aliyepo au mwingine yoyote yule huko mbeleni aone kilichotokea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni kibaya, akaamua kumuita akamwambia, kaka, ndugu yangu Mheshimiwa Lissu, nasikitika kwa kilichotokea mwaka fulani, lakini tumeona au nimeona kwamba unastahili kulipwa malipo yako ya matibabu, na vile vile kwa kuumizwa mwili wako kwa ajili ya hatia hii ya damu mikononi mwetu kama taifa, tunataka tukurecompensate kitu hiki. Utasema Lissu kapokea rushwa? Utataka aje kuwaambia kwamba nimepewa kitu fulani? It's personal. It is confidential. It is personal. Nikimaliza ndugu zangu, kuna malalamiko mengine nilisikia mahali ambapo Mbowe alikuwa amekaribishwa kwa ajili ya mchango wa kujenga kanisa. Mimi niko kinyume kabisa na serikali kutumia pesa za serikali kujenga kanisa au msikiti, kwa sababu serikali yetu haina dini. Lakini kiongozi wa serikali yoyote yule, awe ni rais, awe ni waziri mkuu, awe ni mbunge, ana haki ya kushiriki kwenye kujenga msikiti au kanisa. Sasa ati Samia kampa mchango wake Mbowe ampelekee, Watu wanasema ni rushwa. Ni upumbavu, sio rushwa. Unafikiri kwamba mtu akiwa chama kingine huwezi kuwa rafiki yake? Unafikiri ukiwa na mgonjwa hawezi kukusaidia mgonjwa wako? Unafikiri ukiwa na msiba